Nchi yangu Tanzania ni nchi iliyobarikiwa kuwa na rasilimali nyingi sana zinazowaunganisha Watanzania kwa upendo, amani na umoja. Moja ya rasilimali hizo ni wanawake. Wao ambao ni kivutio cha wengi, hasa ukizunguka katika pembe nne za Tanzania, nchi yangu hii. Hebu leo tuzunguke Tanzania tukiyatazama makabila 10 bora yenye wanawake wazuri kupindukia na maeneo wanayotoka hapa nchini. Kabila la kwanza lenye wanawake wazuri hapa Tanzania ni Wahiraki. Hao ni wanawake wa Kiiraki, ni weupe kwa muonekano,wamejaliwa maumbo mazuri na wanavutia kwa kuangalia tu. Wanapatikana kaskazini mwa Tanzania, huko Manyara. Kabila la pili ni Warangi. Hawa ni wanawake wa jamii ya Warangi, ni wazuri, weupe na wenye nywele ndefu, na hawa asili yao ni ya Kiarabu, wanapatikana Kondoa. Kabila la tatu ni Wanyaramba. Hawa ni warembo sana wa sura na maumbile yao. Huwa wanapatikana Singida, kaskazini mwa Tanzania. Usipokuwa makini unaweza ukawafananisha na Wanyaturu. Kabila la nne ni Wamaasai. Hili ni kabila ambalo wanahifadhi sana mila na tamaduni zao, ila limetokea kuwa na wanawake warembo zaidi, ambapo ukikutana na mmoja tu hata mjini utatamani siku hiyo hiyo uchumbie hadi ndoa. Wanapatikana hawa warembo Arusha na viunga vyake vyote. Kabila la tano ni Wahaya. Hao ni wanawake wa jamii ya kanda ya Ziwa Victoria. Maumbile yao ya nyuma ni balaa, miguu yao inasemekana ni ya bia, shepu zao zina mvuto wa kipekee. Wanapatikana huko Bukoba. Kabila la sita ni Wanyaturu. Hawa ni wanawake wanaofananishwa na Wanyaramba. Ni warembo na wenye mvuto na nidhamu kwa wanaume. Upole na nidhamu yao hupelekea kuolewa na kudumu sana kwenye ndoa. Kwa hiyo hili kabila unaweza ukasema Wanyaturu ni kabila ambalo linaongoza pia warembo wao, wa dada zao kudumu sana kwenye ndoa kutokana na tabia zao za kuwaheshimu sana wanaume. Kabila la saba ni Wapare. Hii ni jamii kutokea Moshi, wilaya ya Same. Wako vizuri kishepu na kisura. Wanatajika kwa sifa ya kuwajali waume zao. Wanajali hao watu. Kabila la nane, Wamakonde. Hawa ni wanawake wazuri na wenye mvuto wa kumnasa mwanaume kwa haraka sana. Ni wazuri wa kufanya mapenzi. Wanapatikana kusini mwa Tanzania, Mtwara na Lindi. Kabila la tisa ni Wasambaa. Hawa ni wanawake wenye kusifika sana katika mkoa wa Tanga. Ni wachapa kazi sana, ni warembo wa kuvutia, pia ni watundu kwa sekta ile kitandani. Wanapatikana Lushoto, Tanga mjini. Kabila la 10, Wanyakyusa. Hawa ni wanawake wanaotoka moja kwa moja katika mkoa wa Mbeya. Hawa wanawake wengi ni weusi wa muonekano, ila sura zao huwa nzuri na wenye kuvutia sana. Wataalamu wanaita the African Black Beauty. Hayo ndiyo makabila 10 ambayo yanaongoza kwa uzuri, urembo wa tabia, mashepu na kadhalika. Kwa hiyo tunasema top 10 ya makabila yenye wanawake wazuri Tanzania. Hiyo hapo leo nimekupatia kutoka hapa hapa Daladala TV. Nimalizie tu kwa kusema mliooa na wenye wachumba wa makabila mengine ambayo sijataja, poleni na endeleeni kubaki kwenye ndoa. Ndoa ni chuo cha makosa, sio tu kutazama makabila. Unaweza ukawa na mmoja mwanamke kutoka makabila haya, lakini bado akawa mwiba ya wewe kulia kila wakati. Mimi naitwa Saidi Gadison Saidi.